Yeah, kwanza kabla kuzungumzia Chin Bees nataka nizungumzie wimbo wangu wa Kiasara. Kiasara mimi naona ni wimbo mkubwa sana, na Kiasara nafikiri utakuwa utafanana kitabia na nje kama wimbo kama Sitaki Kazi. Sitaki Kazi nilivyotoa mara ya kwanza kama yani ulienda taratibu kaja mpaka leo watu wanafanya reference kwenye wanapoongelea swala la ajira. Kwa hiyo nafikiri pia kwamba Kiasara ni wimbo ambao utakuwa kama kitabu ambacho kitasomwa kwa muda mrefu sana. Kwa Kiasara kwangu mimi sioni kama ni wimbo, naona kama ni kitabu nimeandika. Kwa hiyo yeah, Chin Bees bana, kwanza yeye ndio mtu alitengeneza hiyo chorus, ni melody yake. Mimi nikuja tu kuongezea maneno kadhaa. Yeye ndio mtu ambaye alikuja studio akasikia hiyo beat akaichagua. Kwa hiyo ni yeye tena nampa tena props za yeye kuchagua hiyo beat na kurekodi chorus. So mimi nikuja tu nikaingiza verse. Chin Bees mimi bana naamini katika wasanii wapya waliokuja hivi karibuni ambaye ana kipaji kikubwa ni mmoja wapo, kwa sababu anaweza kuimba, anaweza kurap, anaweza kupiga matrap. Nafikiri mambo aliyofanya kwenye Arosto, Sweet Mangi, Kiasara anajieleza ukisikiza kazi zake. Kwa hiyo mimi Chin Bees nasema is the best, na pia naweza kufanya naye kazi kwa sababu tunaelewana wote, tupo katika tafsiri moja ya mziki, melody, michano, uandishi, kwa hiyo hatupishani. Of course nafikiri pia unajua mziki unaendana na mapokeo yake ya media na nini. Media nyingi sasa hivi wanapiga mziki verse moja, wakipiga sana verse mbili. Kwa hiyo nafikiri pia wasanii wenyewe wameenda hivyo pia, lakini wasanii hawataki kukumbwa na kitu ambacho kimekuta mziki wa bendi au taarabu. Zilikuwa ni nyimbo ndefu sana. Kwa watu wa media sasa hivi airtime ni ndogo, wanahitaji nyimbo fupi ili waweze kupiga mziki mwingi ili mtu anayesikiliza aone mziki unaenda ukibadilika. Kwa hiyo pia sisi kama watu wa mziki wa kizazi kipya tumeenda na time, na nafikiri ni wimbi la dunia nzima. Ukisema sasa hivi unapiga verse tatu, kwa kweli hamna mtu ambaye atasikiza verse tatu, na kama unapiga verse tatu inabidi iwe fupi. Ndio maana ukisikiliza wimbo kama Dude, verse yangu mimi na mistari kama 8 tu. Au ukisikiliza wimbo kama Madaraka ya Kulevya, verse yangu mimi na mistari kama 12, sio 16 za kawaida tulizoea. Tuzo zilikuwa zina mchango wake, zilikuwa zinamuongezea msanii CV ambayo anaweza akaitumia kimataifa, kwa sababu ni tuzo ambazo zinatambulika kimataifa. Zilikuwa pia zinampa position msanii kigame, kama labda msanii mpya amekuja akapata tuzo anapanda, msanii ambaye yupo pia akipata tuzo anapanda. Lakini pia kulikuwa kuna tour ile ilikuwa inaongeza kipato kwa wasanii. Tuzo pia zilikuwa zinafuatiliwa East Africa, kwa hiyo watu pia walikuwa wanajua what is nini kinatokea Tanzania, who is running, nani yuko juu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa pia vimepotea. Album nafikiri sasa hivi watu wa Maxcom, niliongea na Hemed kutoka Max Malipo. Maxcom wamekuja na kitu kizuri sana kinaitwa Maxcom Africa. Wanakuja na usambazaji wa, wametengeneza mfumo wa kusambaza album, kwa sababu Maxcom nchi nzima wana karibuni mawakala 16,000. Kwa hiyo wamekuja na mfumo huo na nimekaa nao, nimeuangalia, ni mfumo mzuri. Kwa hiyo kwa Tanzania nafikiri swala la uuzaji wa album mkombozi ameshapatikana. Nafikiri ni tusubiri tu atakapo launch, lakini mimi nimeshakutana nao, nimeshautizama, ni mfumo mmoja mkali sana, unafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo nafikiria kiu ya album, utata wa namna ya kuuza na kusambaza umefikia mwisho. Hapo nafikiri kuna vitu viwili. Kwa msanii ambaye tayari ana nguvu kwenye media na ushawishi mkubwa, anapotoa nyimbo watu wanakuja kuangalia. Lakini pia unapotoa wimbo, maadui zako na watu wanakupenda wote wanakuja kuangalia. Kwa hiyo sio uwezo ukasema ukapima moja kwa moja, ni lazima pia kuchambua hivyo kwamba ukishakuwa msanii mkubwa watu wanakufuatilia, ukitoa tu wimbo watu wanaweza kuja kuangalia, eza wimbo ni mbaya au ni mzuri, lakini watu wanaweza kuja kuangalia. Lakini hata wale watu ambao hawakupendi wanaweza pia kuja kuangalia kwa ajili ya kukukosoa. Unanielewa? Kwa hiyo views za YouTube zina nafasi, ndio mimi naweza nikasema labda kwa asilimia 50 au 60 zinaonyesha pia kwamba huo wimbo watu wameufikia. Lakini tuangalie pia kwamba kwa msanii ambaye ni mkubwa, aidha Tanzania au Kiulaya, mtu ambaye ana ushawishi mkubwa anaweza kupata views nyingi kwa urahisi. Lakini pia nikiangalia trend inaonekana mtu ambaye ameshawahi kufikisha views zaidi ya milioni 1 mara nyingi sana akitoa pia video anaweza kupata views yao au wanaokaribiana hao. Kwa hiyo nafikiri cha msingi kwa msanii ni kujenga tu ushawishi mkubwa kwenye social media ili anapotoa kazi yake awe na traffic ya watu wengi ambao wanaenda kwenda kuitizama.